Apewe sifa mfalme wa wafalme. Wewe ni Alfa tena Omega, na kando yako hapana mwingine, na kando yako.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, twaja kwenyu tena katika jina takatifu la Yesu Kristo, jina ambalo liko juu ya majina yote yatajwalo. Biblia inasema sio tu katika ulimwengu huu, bali hata katika ulimwengu ujao, ya kwamba kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Maandiko yasema shetani anaamini Yesu mpaka anatetemeka, mpaka anatetemeka. Na wakati mmoja mapepo yalimuuliza Yesu, mbona umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Mbona umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Kwa hivyo alimtambua na anajua kuna wakati ambao utafika, wakati shetani na mapepo wake wote watakamatwa na kuteremshwa kwenye shimo la giza, kujehenamu, kwenye moto. Lakini utakuta shetani anadanganya wanadamu. Yeye anajua yanayomsubiri kule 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 mbele, lakini anadanganya wanadamu na kuchezea mawazo ya wanadamu, na ili siku moja wakaungue pamoja. Kwa hivyo rafiki yangu, siku ya leo kajua maandiko hayo ya kwamba kila goti litapigwa, kila mwanadamu lazima atampigia Kristo magoti yake, na kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Na ni kwa jina hilo nimekuja kwenyu. Maandiko yasema kwamba Yesu alipewa jina lililo juu ya majina yote yatajwalo. Alipewa jina na Mungu. Alipewa jina ambalo liko juu ya majina yote, majina ya wanadamu, majina ya mahali, majina ya mito, majina ya vitu mbalimbali, majina ya wanyama. Jina lake alilopewa na Mungu liko juu ya majina yote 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 yaliyotajwa. Maandiko yasema sio tu katika ulimwengu huu, bali hata katika ulimwengu ujao. Jina la Yesu liko juu ya majina yote yaliyotajwa katika ulimwengu huu wetu na katika ulimwengu ujao. Hili ni jina ambalo ni la muhimu na la kipekee. Maandiko yasema atakayeliitia jina la Yesu ataokolewa, atasamehewa, atafunguliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hili jina la Yesu, jameni, anza kujizoeza kulitumia wakati kama umeokoka, hata kama hujaokoka. Nakumbuka wakati fulani mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda ya kwamba gari lao lilikuwa linaanguka, lilikuwa limetoka hata kwa barabara, akasema Yesu, na hilo gari likaenda, hata kama lilienda kwa kichaka, lakini lilisimama vivyo hivyo, na hakuna mtu ambaye aliumia hata kidogo. Kwa hivyo jina hili linaheshimika hapa duniani, chini ya dunia mahali shetani anakaa, na laheshimika juu mbinguni mbele ya kiti chake Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu leo kwetu ni kuwa na ushirika na Mungu. Kuwa na ushirika na Mungu. Kwa maana Mungu anapenda ushirika. Anapenda kushirikiana na mwanadamu aliyemuumba. Malaika, nimesema wakati mwingine, waliumbwa wakiwa watumishi, watumishi, ni watumishi, ni watumishi. Lakini mwanadamu Mungu alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Na Mungu akawa na ushirika na mwanadamu. Maandiko yasema matakatifu katika Genesis, kitabu cha Mwanzo, mlango wa 3, ubeti wake 8 na 9 na 10. Hii ni wakati ambapo mwanadamu sasa tayari amefanya yale ambao hawakupaswa kufanya. Na anaongea hapa, anasema huyu ni Adamu na Hawa.
And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves, wakajificha, from the presence of the Lord God among the trees of the garden. Wakajificha toka kwenye uwepo wa Mungu katika bustani ya Edeni. And the Lord God called unto Adam and said unto him, Where are you? Where are you? Mungu alitamani kuwapa ushirika, na Mungu alitamani nao hawa wampe Mungu ushirika. And Adam said, I heard your voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself. Na Mungu akamwambia ubeti wa 11, and God said, Who told you that you are naked? Have you eaten of the tree whereof I commanded you that you should not eat? Nani alikuambia uko uchi? Kwani ulikula matunda ya yule mti ambao nilikuambia usile? Usile. Neno langu hapa ni kwamba Mungu anapenda ushirika na mwanadamu. Alikuwa kila siku alikuja, kila afternoon wakawa na ushirika na Mungu, mpaka siku hii ambapo Adamu alianguka. Unajua matokeo yake, walifukuzwa kwenye bustani ya Eden, na Mungu akaweka kerubi pale kwenye lango na upanga wa moto ambao ulikuwa unapinduka pinduka, hivi kwamba Adamu katika hali yake wakiwa na Hawa, katika hali yake ya anguko, katika hali yake ya dhambi, wasirudi kwenye bustani, wasirudi kwenye bustani. Ingawaje baada ya muda mrefu Mungu alimtuma Yesu aje atuokoe, na ili aweze kuturejesha kupitia Yesu, aturejeshe kwenye bustani, na sio tu bustani, hata zaidi ya maisha ambayo a better quality of life, zaidi ya vile Adamu alikuwepo. Kwa maana Kristo sasa anakaa ndani yetu, yuaishi ndani yetu. Glory be to God. Wakati ule katika bustani Mungu alikuja tu pale wanakutana, lakini siku ya leo maandiko yasema Kristo ndani yangu tumaini la utukufu, na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Na Bwana akasema katika kitabu cha Yohana ya Injili ya kwamba huyu Roho atakapokuja atakaa, atadumu, ataishi ndani yenu siku zote. Kwa hivyo haji kutoka, anakuja ili atupatie ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anapenda kumpa mwanadamu ushirika. Anapenda mwanadamu ampe Mungu ushirika, na ili pamoja wapelekane sambamba, bega kwa bega, hapa kwa hapa, na ili aweze kutuepusha tokana na janga kama hii ya corona COVID-19, na aweze kutuepusha na mipango mibaya ambayo tumepangiwa na yule muovu shetani. Mungu aweze kutuepusha na mitego ya mwindaji ambayo tumewekewa pale tusinaswe, ama tuondolee ama aweze kuziba na kufunika mashimo ambao tungekuwa tumechimbiwa. Jameni, tunaweza epuka shida hizo zote tukidumisha, tukianza kuwa na ushirika na tudumishe ushirika wetu na Mungu. Maandiko yasema katika kitabu cha Mithali, 1:23, chasema ya kwamba Mungu anasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tugeuke. Ikiwa hatuenendi vile Mungu anataka, anasema tugeuke. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Amen. Yaani kila neno la Mungu linalokuja kwetu, maagizo yake yanapokuja kwetu, mafundisho ya neno la Mungu, itikadi zake ni za kutunyoshea mapito ama kutuondoa kwenye njia mbaya na kutuleta kwenye njia zake.
Na ili tukapita kwa njia zake. Anapoona ya kwamba wewe na mimi tumeondokea njia zake kwa mienendo yetu, kwa vitendo vyetu, kwa maongeo yetu, kwa mawazo na mafikirio yetu na kwa tabia zetu, yeye anatunenea, anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Na tunapogeuka, hii ahadi, yani hii instruction ama agizo hili linafuatwa na ahadi fulani. Tukigeuka, Biblia inasema tazama nitawamwagia roho yangu. Yaani Mungu atatumwagia roho wake tunapogeuka na kuondokea njia zetu mbaya, atatumwagia roho wake. Na jamani, hakuna kitu tunahitaji kama roho wa Mungu katika maisha yetu. Roho wa Mungu, yeye ndiye aliye na hekima ya Mungu, maarifa ya Mungu, ufahamu wa Mungu. Yeye ndiye anajua siri zote za moyo wa Mungu. Anakuja atufichulie siri hizo. Biblia inasema katika Injili ya Yohana 16, atakapokuja huyu Roho wa kweli atawaongozeni kwenye kweli yote. Huyu Roho wa Mungu aliyetumwa kwetu ni Roho wa kweli, na ametumwa atuongoze kwenye kweli yote. Unajua shetani, maandiko yasema ndiye baba wa uongo. Ndiye baba wa uongo. Ni muongo na ni baba wa uongo. Maongeo yake ni ya uongo, asili yake ni ya uongo, kila kitu chake ni cha uongo. Yeye ni muongo, na ndiyo maandiko inamuita the deceiver of the nations katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12, the deceiver of the nations, mwenye kudanganya ulimwengu wote. Na katika Injili ya Yohana 8 mstari wa 44, maandiko yasema yeye ndiye baba wa uongo. Biblia inamuita the spirit of error. Anaingiza watu kwenye makosa. Anapenda watu wakae kwenye makosa na kwenye udanganyifu na kwenye uongo. Lakini maandiko yasema atakapokuja huyu Roho wa Mungu ambaye Roho wa kweli, atawaongozeni kwenye kweli yote. Kwa hivyo tunaporuhusu Roho wa Mungu atuongoze, atatuepusha kwenye uongo wote wa Ibilisi.
Ainuliwe Baba wa milele,